CCM walikuwa na kikao chao cha mkutano wa siasa katika maendelezo yao ya kampeni tarehe 2 mwezi wa 10 kilichofanyika Kawe kule. Alisimama kwenye jukwaa hilo mwenyekiti wa kamati hiyo ya amani na akaweza kuzungumza hayo aliyoyazungumza. Nadhani sina haja ya kuelezea, maka yameenea mtandaoni, na yale aliyozungumza pale yakaleta sintofahamu katika jamii. Baada ya muda mchache tena akaja akasimama kiongozi mwingine katika jukwaa la siasa lililofanyika Dodoma hivi karibuni, ndugu yetu Sheikh Issa Ponda akimnadi mgombea wa nafasi ya urais Mheshimiwa Tundu Lissu, na akafikia hatua ya kusema kwamba kwa makubaliano yetu sisi Waislamu tumekubaliana kwa pamoja ya kwamba chaguo letu sisi ni kuelekeza kura zetu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, na aliyazungumza haya hadharani, pia yameleta sintofahamu zaidi baada ya viongozi hawa wawili kufungua mlango huu. Sasa imekuwa maeneo mengi imekuwa ni hatarishi, kila kiongozi anasimama, kiongozi wa kidini, kiongozi wa imani, kwa matashi ya nafsi yake anasimama mbele ya Watanzania kuambia ya kwamba mchagueni fulani, mpeni kura fulani. Na wakati huyu ni kiongozi wa dini, anaongoza watu wenye mifumo tofauti tofauti, wenye vyama tofauti tofauti. Hili kama shura ya maimamu limeona kwamba liweze kuzungumza na kutoa msimamo kwamba kueleza umma hakuna kikao chochote ambacho kilichokaa na kukubaliana kwamba Waislamu wampigie kura mgombea fulani, na hakuna mahala popote na sehemu yoyote taasisi ambazo zimeweza kukutana na kufikia maamuzi hayo. Unapowaaminisha Watanzania kwa kauli nzito kama ile, na katika makubaliano ya Uislamu inatakiwa taasisi zote zikutane kwa pamoja na ziweze kuyazungumza hayo kwa pamoja, na ikifika maamuzi ya pamoja, kabla ya kufikia maamuzi hayo ni lazima kwanza waandishi wa habari waitwe na mkutano ule, kamati ile ambayo ilifikia maamuzi hayo na kuweza kueleza ili kutusaidia katika hilo. Lakini waandishi wa habari mfahamu ya kwamba hakuna kikao chochote kwamba Waislamu tumekaa tukakubaliana kwamba Waislamu mgombea wao ni huyu. Watanzania wana ufahamu wao, Watanzania wana akili zao, waachiwe wasafirishe akili zao, wamchague yule ambaye watakayomwona anayefaa katika wakati tuliokuwa nao, atawaondoa hapa na kuwapeleka sehemu anayoitaka. Wao wenyewe Watanzania ndio watakuwa na maamuzi hayo, lakini si kuwasemea Waislamu kwamba mgombea wao ni huyu. Hili ni jambo ambalo si sahihi na halikubaliki hata katika dini. Mtu akiwa ana maamuzi yake binafsi, ni bora azungumze kwamba yale maamuzi yake ni utashi.
Mtu ana utashi wake. Sisi tumeumbiwa utashi wa kupenda kitu. Mtu anaweza akapenda kitu hata kama si sahihi, akakipenda kutokana na nafsi yake ilivyo. Mwingine akawa hakipendi kile. Leo tuna mambo ya kimaumbile. Kuna mtu mwingine anatamani sana, anapenda sana pilau. Kuna mwingine ukimwambia pilau kwake yeye ni mbali kabisa, anapendelea sana ugali. Kwa hiyo huwezi ukamlazimisha kwamba madhali anapenda pilau na huyu hapendi pilau ukamlazimisha ale ile pilau, si sahihi. Haya ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi. Kwayo kubwa zaidi, Waislamu tulikuwa tunatakiwa tujikite kuangalia tuna letu jambo ambalo ni muda mrefu sana, ni maumivu makali ambayo tunayo kama Waislamu kutokana na ndugu zetu ambao takriban saizi mwaka wa 8 unakwenda, ndugu zetu hawa kwa tuhuma ya ugaidi mpaka leo hajaweza kutendewa haki. Kwa hili ndio Waislamu wote ni kuweza kukutana na kujadili hali kama hii. Wale ambao mashehe wako kule ndani wana familia zao, wanawake zao, wana wazazi wao, hali imekuwa ni tete katika maisha yao, na wao ndio wasimamizi wa familia zile. Imefikia hatua hii, haya tumeyasahau kama hatuna letu jambo, lakini tuwaachie Watanzania wenyewe, watakuwa na maamuzi sahihi tarehe 28 mwezi wa 10 kumchagua kiongozi wanayomtaka atakayebadilisha hali za Watanzania, kuwatoa hapa walipo kuwapeleka pale wanapokusudia, ili mahitaji yao muhimu katika jamii yaweze kutendeka, yaweze kupatikana. Ni kumwangalia kiongozi. Wote hawa wanaogombea ni Watanzania na wote wana haki ya kuchaguliwa kuongoza nchi ya Tanzania kwa sababu ni Watanzania. Lakini sangia katika hao yupo mwenye haki zaidi kutokana na mazingira yanayowazunguka Watanzania, labda kwa utaalamu aliokuwa nao au kwa ujuzi aliokuwa nao, kuangalia kwamba kutokana na tatizo letu hili huyu anatufaa kututoa hapa atufikishe pale. Haya ni maamuzi ya Watanzania. Lakini hali hii tutakuombeni sana waandishi wa habari muweze kuwaeleza Watanzania wakiwemo Waislamu na Wakristo na wasiokuwa na dini, hakuna mahala popote Waislamu au kuna kikao cha viongozi wa Kiislamu wamekaa na kuteua jina la mgombea yoyote katika hao wanasiasa kwamba Waislamu wampigie fulani, hilo halipo, bali sisi tumeachia kutokana na upepo unapokwenda, wao wenyewe kila mtu ataangalia utashi wake unapomwelekeza. Hili tunakuombeni sana waandishi wa habari. Mambo haya sasa imekuwa ni tafrani huko mitaani, kwenye mitandao ndio siseme. Ukiangalia swala hili ukishalihusisha hapa, itafikia wafuasi wa dini moja wakawageni kutokana na hawa wagombea. Yote yamesababishwa na viongozi wa dini kujiingiza katika majukwaa haya ya siasa. Kwa nini tusiwakemee? Narudia nyuma, kamati ya amani ambayo iko chini ya mwenyekiti wake Alhadi Musa walishatoa maamuzi katika kikao kwamba viongozi wa dini wasihusike na mambo haya ya kisiasa, kusimama katika majukwaa, kwa sababu wao wanaongoza waumini wenye vyama tofauti tofauti. Lakini yeye ndo amekuwa wa kwanza kuvunja taratibu hii, na hapo hapo yeye amevunja taratibu hii kwamba dola haikuweza kumshughulikia yeye. Ndio hapo anaposimama pale kwamba swala linapokuwa kiongozi wa dini akisimama katika viwanja vya kampeni ya mfano na chama tawala CCM, ile inakuwa ni kama perfume, hapakemewi. Lakini kiongozi wa dini akisimama katika uwanja mwingine, hapa huyu atakemewa.
Kwa nguvu zote kwamba Sangira anahatarisha amani, kwa nini anachanganya dini na siasa, lakini huku hapazungumzwi. Na ndio maana nikasema dola kama dola katika vitu ambavyo vyenye kuimarisha nini amani ya nchi hii, mojawapo ni dola, na inatakiwa isimame katika uadilifu. Haya, kama ni muulizaji anasema kwamba swala kama hili la ndugu yetu kusimama kule Kawe, sio ameanza kule, ni muda mrefu anasimama katika majukwaa yale na kuzungumza hayo, hakutokei chochote. Lakini baada ya Sheikh Ponda kusimama Dodoma kazungumza hayo, sio sintofahamu ndio imekuwa kubwa. Kwa nini? Nadhani ndio swali lako lilikuwa vile. Kwa nini imekuwa vile? Ndio akasema kwamba narudi pale pale katika msimamo, dola kama dola haitutendei haki wa Tanzania katika kusimamia hili. Na unaweza kukuta kwamba saa nyingine hata tume hawa wagombeaji unaweza kukuta mara nyingi wasema tunataka tume huru na ya haki. Yote haya ni kusababisha ili iweze kupatikana amani ya nchi hii. Kwa hiyo hili swala ndio maana nazungumza kwamba kiongozi yote kusimama ima katika chama tawala au chama cha upinzani haijawa sahihi kwamba ndio anatengeneza umma, bali ni kuubomoa, kwa sababu katika vyama hivi kuna Waislamu, kuna Wakristo wasiokuwa na dini. Ikiwa tayari wewe umesimama pale, mgombea wa CCM akiwa ni Mkristo, mgombea wa Chadema akiwa ni Mkristo, mgombea wa CUF akiwa ni Muislamu, hapa unawaambia nini Watanzania wenye dini zao hizi? Na huku na tabaka madini, wamchague nani? Mwisho ya yote ni kulipua bomu ambalo limekuwa limefichikana. Lakini dola kama dola wanatakiwa wawe na hofu ya aliyeumba. Wao wana pumzi, watende haki, wasiweze kushutu kwa aina yoyote. Kama kiongozi yoyote mkubwa yoyote vile akisimama katika jukwaa la aina yoyote, dola kama dola waweze kumdhibiti. Hapa amani huku itapatikana. Viongozi wa dini wawaelekeze waumini wao, wawaambie waumini wao kuchunga amani ya nchi hii, kuendelea nini kuliko kwa maana mfano mathalan mimi niwe ndio na hukumu kesi za Waislamu katika baraza la Suluhu, niwe na chama changu nafahamika mimi chama, akija huyu ni CCM, huyu ni Chadema, mimi sio katika vyama vile, hawa nitawatendea haki vipi ikiwa wao hawako katika chama changu mimi? Kwa hiyo itabidi nikandamize haki zao kwa kulinda. Kama atakuja mwanachama mwenzangu, hata kama hana haki, itabidi nimpe kwa sababu yeye ni chama, ni mfuasi mwenzangu. Si inafahamika hiyo? Kwa hiyo hapa viongozi wa dini wanatakiwa wasimame katika uadilifu, kuwatendea haki na wao waumini wanaowaongoza, bila kuwaelekeza kwamba mchagueni fulani, inakuwa ni kuleta maharibiko na machafuko. Swali lingine.